Mzima.
Aisee, na furaha sana leo, tuna furaha yetu ya paredi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo. Leo ni siku azimu ya Yanga, tunafurahia sana kuchukua kombe letu, na pia namwombea Pacome huko alipo apone haraka. Kwa kweli leo na furaha sana, nina furaha sana leo mwana Yanga.
Kubeba mara 5 mfululizo kwenu nyinyi mnaona ni ushindi ama ni ujayanti mkubwa mbele ya Simba?
Ani leo Simba, ani Simba tunarushia beseni lao pale Jangwani. Leo tunawapa leo na ni lao pale beseni lao pale Msimbazi. Leo Yanga tuna furaha sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuchukua kombe. Alhamdulillah.
Nini haswa leo mnakiona cha tofauti kwenye paredi hili kinakwenda kufanyika?
Yaani itakuwa tofauti kabisa, haijatokea hii paredi ya leo. Haijatokea kabisa. Leo itakuwa paredi kubwa ya mfano, haijatokea. Yake ya Mungu leo, paredi ya leo inafurahisha sana.
Nimeona hapo mnamwagia maji mwana Simba ambaye amepita hapo. Mlikuwa mnamwambia nini?
Ni uzalendo, ni uzalendo. Tunamkaribisha kwenye timu yetu ya wananchi. Aje kwa wingi ashabikie timu ya wananchi. Kwa hiyo akaribie, karibie, karibie kwa wingi.
Bwana, hayo ni maoni ya mashabiki. Tunaendelea kusikiliza pia maoni ya mashabiki, wanazungumza nini kuelekea siku ya kilele cha paredi kwa maana ya ubingwa wa wananchi. Bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda?
Salama kabisa.
Hebu tuambie mmejipangaje kusherehekea siku hii ya leo ya kilele cha ubingwa wa wananchi?
Leo ni mchaka mchaka gwaride leo. Gwaride inaanzia hapa Karume mpaka pale Msimbazi. Msimbazi ndio kama masaa 4 tunapiga gwaride pale. Tukitoka pale kwenda mpaka Jangwani. Leo halali mtu siku tatu zote hizi. Kazi ni moja tu, kushangilia ubingwa wa Tanzania. Sisi ndio mabingwa wa Tanzania, hakuna bingwa mwingine.
Kwa nini masaa 4 Msimbazi?
Hakuna bingwa mwingine huko Zanzibar mko kucheza kombe ambalo ajabu ajabu tu. Kwanza la kule Zanzibar bingwa ni Azam, sio Simba. Simba anaondoka hapati kitu mwaka huu.
Mmeshampatia bingwa tayari?
Bingwa Azam. Tunagawana. Mabingwa Tanzania Yanga, bingwa CRDB ni Azam. Hakuna mtu mwingine. Simba hawezi kuchukua kombe mpaka 2050 huko hapati kombe.
Mpaka 2000 na ngapi? 50.
Hapati kitu, nimekwambia, hapati kitu. Mabingwa ni Yanga tu miaka yote, miaka ni mstake mstake. Japo tumepiga faini ya milioni 100, lakini tunasema hivi, milioni 100 kama tutalipa na Yanga inaenda kuchukua makombe, waendelee kutupiga faini hatuwezi.
Kwa nini masaa 4 mnakwenda kusimama Msimbazi?
Pale ndipo kupiga gwaride, neno letu la gwaride lile. Ili wajue kwamba Yanga ndio mabingwa. Na wanachama wote waliokuwa Simba wote waje Yanga. Yanga ndio kiboko. Sawa. Simba hachukui kombe, nimekuambia hivi, mpaka 2050 huko. Kila siku Yanga, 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 Yanga.
Lakini wao wanazungumza kwamba kupitia msemaji wao afisa habari na mawasiliano Ahmed Ally, kombe kubwa kupita makombe yote ni kombe la FA kutokana na timu ambazo zinashiriki ni nyingi sana kuliko la ligi kuu.
Kakwama hilo neno la mkosaji hilo. Kombe la ligi la kuu ndio ile ambalo kwenda kila ubingwa. Sasa achukue hiyo CRB yake kama ataenda kila ubingwa. Timu yote ikitoka huko Casablanca, Morocco wapi, ikija hapa inauliza bingwa nani, utaambiwa Yanga. Anapokuja anakuja kwa heshima, hata kucheza kucheza kwa heshima. Lakini ukichukua kombe la CRB wote kwenda kucheza kombe la washindi ambayo ni ligi ndogo. Sawa bwana. Kwa hiyo Yanga ndio bingwa wa Tanzania, hamna kombe lingine zaidi ya hili, ndio maana tumefurahi sana. Hatudanganyi mtu. Sawa. Hao ni kutapatapa tu, wamekwama hao. Sawa.
Mmebeba mara 5 mfululizo.
Sio mara 5.
Wanasema
Ndani ya miaka 5 6 tumebeba makombe 17, nyinyi fuatilieni. 17 yako pale Jangwani pale. Tumepoteza mawili tu mwaka mawili tu.
Rekodi hii wanasema na wao walishawahi kubeba mara 5 mfululizo.
Na wao Na wao matano. Sisi mara 17, mara 17. Tumebeba makombe yote miaka 500 mara 17. Makombe yote yalikuwa Yanga yote, tumepoteza hayo mawili tu. Sawa. Tumechukua kombe mpaka Afrika Kusini, kombe la Toyota. Tumeenda Rwanda tumechukua kombe. Hapa tumechukua mara 5. Hiyo kombe wanaenda kushiriki leo kule Zanzibar, sisi tushachukua mara 4 mfululizo. Ukihesabu ndani ya miaka 5 tumechukua makombe mara 17 mfululizo.
Leo hii mnajivunia wananchi.
Ha?
Hayo ndio mnajivunia wananchi sasa.
Yanga ndio kiboko, kuna timu gani kama Yanga? Hivyo kama uko Yanga ona kumbe wewe unasemaje jamani? Yaani Mwanga ndio Yanga katika Tanzania, Yanga ndio black hapa Afrika.
Msimu huu wana kombe la pili wanakwenda kuwania huko na ndio inatia jeuri wana Simba.
Makombe madogo madogo ya ajabu ajabu na tumewachia sie. Wao walikuwa na kombe. Hao makombe ya Ndondo Cup ya nini hayo? Sawa bwana. Sisi tulikuwa tunataka kombe la ligi kuu ili tuende kila bingwa tukachukua kombe kila bingwa mwakani. Wao wamechukua kombe la kuku, kombe la nini kombe? Wao kuna nini tukashangilia kombe la CRB sisi? Hao makombe tulikuwa nayo sisi. Tumewachia sisi hao. Hao wana ujanja kwetu hao. Hao wanatamba kwetu hao. Hao hawana ujanja.
Hawatambi mbele ya Yanga.
Sawa? Hao sasa mwanamke aliyopata mimba anatama mati mje mimba. Simba wana mimba. Simba amepata mimba. Mate wamepata mimba. Wamepata mimba. Mate mji mzima. Wamepata mimba. Mate mji mzima. Wamepata mimba. Mate mji mzima. Yanga, Yanga.
Bwana, hao ndio wana Yanga.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi asilimia 50 ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.